Nisiyaseme mapenzi yangu, niyaseme mapenzi yako.
Let me not do Let me declare your will.
Fungua watu wako katika jina la Yesu, amen.
Free your people in the name of Jesus. Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Dakika chache sana kabla ya kwenda kwenye meza Bwana, nataka tuendelee na ujumbe wetu kuhusiana na viti vya enzi vya kishetani.
A few minutes before we go into Altar Communion, I want us to proceed with our message of.
Sitarudia pale ambapo nilikuwepo, bali nitaendelea mbele.
So we continue from where we have stopped.
Tunaendelea na operation na mliona namna ambavyo shetani amejenga viti vya enzi kwenye maisha yetu.
So we will continue and just see that Satan has built his chairs upon our life.
Mtu ambaye shida yake inatoka kwenye kiti cha enzi
The one which problems come from that chairs of throne
sio rahisi kuombewa na akafanikiwa akapona shida alionayo,
is not easy for him to be prayed for and be delivered
mpaka amefundishwa namna ya kukivunja hicho kiti,
until he is told how to break that chair of Satan.
kwa sababu tulisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 2 na ule mstari wa 13.
We read from the book of Revelation chapter 2 verse 13.
Biblia inasema na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani.
And now we see the chair throne of the Satan.
Kuna shetani anaweza kuchagua kukaa kwenye maisha ya mtu katika eneo fulani.
So Satan can choose to settle in a certain part of life.
Ndio maana tuko hapa, matatizo yanatofautiana.
That's why we are here, but our problems are different.
Kuna watu sio wagonjwa, lakini ugonjwa wao ni kutokufanikiwa.
There are people that are not sick, but the sickness is not to prosper.
Kuna watu wana mafanikio
There are people are prospered, but they are sick.
lakini ni wagonjwa. Kwa hiyo tunatofautiana kutokana na shetani eneo aliloamua kukaa.
So we differ as Satan has decided to do to go and to settle in a certain part of life.
Na ndio maana usipopata siri za roho na kushughulika, unaweza ukaishi kwa hasara duniani.
That's why if you don't get the secret of the spirit and not be delivered, you can live in loss of this world.
Kama nilivyosema, lengo la Yesu kukuokoa namba moja kwenda mbinguni, lakini si lengo peke yake.
The only deliverance of Jesus is not only for you to go to heaven.
Una kazi na una maisha unatakiwa yaishi hapa duniani.
You have life that you live in this earth.
Lakini kwa nini watu wa Mungu wanakutana na vizuizi?
But why people of God are facing limitations?
Mhubiri anasema, Sulemani anasema,
Solomon says,
kuna jambo nimeliona chini ya jua
there's something that I saw under the sun, that
ya kwamba watumwa wanatembea kwa farasi,
slaves are riding upon horses,
lakini watoto wa mfalme wanatembea kwa miguu juu ya nchi.
but the sons of kings are stepping on the end.
Hayo inapatikana kwenye kitabu kile cha Mhubiri sura ya 10
In the book of Ecclesiastes, chapter 10,
na ule mstari wa 7, mimi nimeona watumwa wamepanda farasi na wakuu wakienda kwa miguu juu ya nchi kama watumwa. Bwana asifiwe.
praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Ukisoma Kiswahili cha kisasa kinasema, Biblia ya kisasa niko nayo pale ofisini, nasema mimi nimeona watumwa wamepanda magari mazuri kama maleji, ma V8 na magari yote unayoyajua mazuri. Lakini Biblia inasema na wakuu, ambao mkuu ni nani? Wewe uliyempa Yesu maisha ni mtu mkuu sana. Sema amina tena.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa nini unakuta wana wa uovu wana vitu vizuri,
Why you say that the sons of abomination have good, but us who have received Jesus, yes, he said Jesus is everything.
lakini sisi ambao tumempokea Yesu na tunasema Yesu ni mambo yote na kupigwa kwake sisi tumepona, alifanyika maskini ili tuwe matajiri, lakini bado tuko vile vile, hatupigi hatua yoyote.
Being stricken, we are healed. He was made poor that we can be rich. But we are still the same. We are not going forward.
Sema anasema hili nimeliona chini ya jua, lilimshangaza sana, kwa sababu sisi tuliyemwamini ana kila kitu.
So Solomon said that I have seen this under the sun. He was busy because us who are believing God, he has got everything.
Biblia inasema fedha na dhahabu ni mali ya nani?
So that money and gold is of God.
Ya Bwana. Nchi na vyote vijazavyo, kwenye Zaburi 24 mstari wa kwanza, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana.
And everything about the earth and everything about the earth.
Lakini kwa nini mpaka leo tunapitia huko?
But why until today we are not Why until today we are not prospering?
Kwa nini mpaka leo hatufanikiwi? Kwa nini mpaka leo tunalialia?
Why until today we are not crying?
Kwa nini mpaka leo maisha yetu hayaeleweki?
Why until today our lives are not in It means there are limitations that happen.
Maana yake kuna vizuizi ambavyo vinatokea, na ukishaona kizuizi maana yake Mungu hahusiki, shetani yupo ili kuzuia.
So when you see limitations, know that God is not there. Satan is working upon you.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hello.
Lord.
Sasa nilikufundisha kwa habari ya kiti cha enzi
So I taught you about that chair of throne of Satan.
cha shetani. Na nilikupa mfano tu.
So I gave you an example.
Nikasema kuna watu ambao wameketishwa katika maisha yao yameketishwa katika kiti.
There are people that lives are seated upon the chairs.
Ndoa zao zimeketishwa katika kiti.
Their marriages are seated upon the throne.
Afya zao zimeketishwa katika kiti.
Their health are seated upon throne chairs.
Kiti maana yake ni utawala.
A chair means leadership.
Kiti maana yake ni mamlaka.
It means authority.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Vinasema anapajua ukaapo, Mungu anapajua wewe unapokaa, anapajua maisha yako anayajua.
God knows where you sit. The lives yours he knows.
Lakini anasema ndipo penye kiti cha enzi cha shetani.
He said that that's where is the chair throne of Satan.
Na anaendelea kusema pale mbele, anasema nawe walishika sana jina langu.
He said, you walk faithful with my name.
Na unakuta kabisa mtu anampenda sana Yesu,
You find that somebody loves Jesus, but problems has no end in their life.
lakini matatizo hayaishi. Lakini tukumbuke Yesu alisema maneno haya msalabani, imekwisha.
But remember, Jesus said this words upon the cross. It is done.
It is over.
It's over.
Imekwisha.
It's over.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini mbona tunaona shida zinatuandama?
So why are we seeing problems in our lives?
Sasa tunapoendelea kufundishana leo, kuna kitu nataka nifundishe kidogo tu kama dakika 10.
So today, something I want to teach you about things.
Ila kwa kadri tunavyozidi kufundishana, nitakuonyesha hata kwenye familia kunaweza kukawepo kiti.
So as we continue being taught, I will show you even in families there can be a chair.
Hicho kiti kinaweza kikaamua familia yenu iweje.
That chair can decide what kind of family can be.
Ndio maana kuna familia ambazo hakuna mwenye uwezo wa kumsaidia mwingine.
That's why the family, there's nobody has a bit helpful another.
Kila mtu analia, maisha yaeleweki.
Everybody's crying. Life is not in shape.
Unakuta watu wana matatizo yanayofanana.
You find people has got the same kind of problems.
Kuna mama mmoja alishakuja hapa, yeye anaumwa pumu.
The one woman who came here, she was sick.
Bibi mzaa mama alikuwa anaumwa tu pumu. Bibi yake alikuwa anaumwa pumu, mama yake anaumwa pumu, watoto aliowazaa wanaumwa pumu.
So her relatives, all of them, they got the same kind of disease.
Wakati nafanya maombi,
So when I was praying for her,
pepo likasema hivi,
the demon said,
likasema walikinajisi kiti chetu.
they said that they did not obey the spiritual chair.
Kwa hiyo tukaamua tuachilie magonjwa.
We decided to release diseases.
Na pepo likasema sio rahisi mchungaji kuvunja kiti kama, yani sio rahisi kutuondoa sisi, maana sisi tumeketishwa.
And said that it's not easy for us. It's not easy to chase us away because we are seated.
Na ndio maana ni wakati nafundisha Jumatano na Ijumaa
That's why I was teaching.
nilionyesha mfano kwamba kama mtu ameketishwa katika kiti cha enzi cha shetani,
I gave you an example that when somebody is sitting upon the throne chair of Satan,
nikachukua kitu chochote nikatoa mfano kama ukikaa, maana yake nguvu mbili tofauti zinaanza kugongana.
so I took a chair and gave an example that when you sit, it means two different powers are in collision.
Ni mapenzi ya Mungu kwamba ufanikiwe.
It's a will of God for you to prosper.
Ni mapenzi ya Mungu kwamba upone.
It's the will of God for you to be healed.
Ni mapenzi ya Mungu kwamba uwe na amani.
It's the will of God for you to have peace.
Ni mapenzi ya Mungu uishi kwa furaha.
It's the will of God for you to live happily.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini kwa nini tunaishi kwa huzuni?
But why? We live without happiness.
Kwa nini tunaishi kwa majuto?
Why? We live in...
Ndio maana watu wengi wanasema unaambiwa nilipookoka ndio mambo yakaanza kuharibika.
People say that when I got born again, that's where my things started changing.
Ni kweli umeokoka, roho yako usiku ukifa inaenda mbinguni,
It's true that you are born again. But when you die, you go to heaven.
lakini ulichokonoa kiti.
But you started your battles with the chairs.
Ndio maana tukifanya maombi ya kuvunja hivi viti,
That's why when you do the prayers of breaking those chairs, what is done is,
kinachofanyika ni nini? Manake umemuondoa aliyekuwa analeta tatizo kwenye maisha yako.
it means you are chasing away the one who is bringing problems in your life.
Hana pa kuketi tena.
There is nowhere he can sit anymore.
Kama ni pepo lilikuwa limeketi pale, halina pa kuketi tena.
Even the demon was sitting, there's nowhere to sit anymore.
Ndio maana ya kuvunja.
That is the meaning of breaking.
Ukishakivunja hana pa kukaa tena.
When you break it, there's no place that he can sit.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hello?
Hello.
Wangapi mnanielewa?
How many understand?
Kwa sababu wengine mmenikutia njiani, huwezi ukanielewa sana.
Because others have met me along the way.
Kiti cha enzi
The throne chair.
vipo kwenye familia,
It is in families, it's in places.
vipo kwenye maeneo, hata hapa Chanika kiti cha enzi kipo.
Even at here in Chanika, there is a throne chair.
Ndio maana sisi tunapokivunja kama wana wa hapa, haimaanishi kwamba tumekivunja na kwa kanisa lingine.
That's why when you break it as a son of God, it doesn't mean that you have broken it into other churches.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tunapomkamata huyu mkuu wa anga ambaye ametengeneza kiti katika anga la Chanika,
When you get these principalities upon this area,
na nikwambia katika ile eneo shetani, kiti cha enzi kinachozungumza hapa ni kufisha mafanikio ya watu
I told you that is this area Satan, the throne chair that talks upon this place is to make sure to make people stagnant, to make sure that people do not prosper, to make sure people do not go far, to make sure the service of God not going forward,
ni kuhakikisha watu wasifanikiwe, ni kuhakikisha watu wasifike mbali, ni kuhakikisha huduma zisiende, ni kuhakikisha kanisa linatawanyika, si kwa ajili ya kanisa hili bali makanisa yote.
to make sure the church is separated. Not only this church, but all churches upon this place.
Hicho ndio kiti ambacho kipo kwenye ulimwengu wa roho.
That's the throne chair upon the spirit realm.
Nadhani nilikwambia vizuri wakati uliopita.
That's why I taught you clearly.
Sasa nataka nikupe kazi ya kiti cha enzi cha shetani, na leo tuende kuzikataa kwenye maombi kwa jina la Yesu.
So I want to give you functions of the throne chair, and we are going to deny them in the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
Bless the Lord.
Laana yoyote unayoiona duniani
And curse that you see in this world, it comes from the throne chair of Satan.
inatoka kwenye kiti cha enzi cha shetani. Laana yoyote unayoiona inatoka kwenye kiti cha enzi cha shetani.
Any curse that you see, it comes through the throne chair of Satan.
Kuna watu leo mnaweza mkawa mnapitia matatizo, lakini si kwa sababu ulifanya wewe makosa,
There are people here can be passing through problems. Not because you did mistakes by yourself,
ni kwa sababu unatembea kwa mujibu wa kiti cha kwenu kinavyosema.
but only because you are working according to the plans of the church from your family.
Unaweza usinielewe, ngoja nikusomee maandiko kwenye kitabu cha Samueli wa pili sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa tatu.
On the second Samuel chapter 2, verse 1 up to 3.
Biblia inasema hivi. Nitakupa maandiko mawili tutaingia kwenye maombi. Pointi ziko nyingi, Jumatano tutaendelea na nitatoa maelekezo namna gani. Jumapili ijayo ndio maombi rasmi ya kuhakikisha unatolewa kwenye kiti cha enzi cha shetani cha familia na tunaketishwa kwenye kiti cha enzi cha Mungu Baba. Sema amina. Tena.
Amen.
Twende kwenye Samueli wa pili sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa tatu. Biblia inasema Samueli wa pili mstari wa pili. Okay. Biblia inasema ikawa baada ya hayo Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, niupandie mji wowote wa Yuda? Bwana akamwambia, haya panda. Daudi akasema, niupandie mji upi? Akasema, Hebron. Basi Daudi akapanda aende huko pamoja na wakeze wawili, Ahinoamu wa Israeli na Abigaili mkewe Nabali wa Karmeli. Mstari wa tatu, Daudi naye akawapandisha watu wake waliokuwa pamoja naye, kila mtu na watu wa nyumbani mwake, wakakaa katika mji Hebron. Basi watu wa Yuda wakaenda wakamtia Daudi mafuta huko awe mfalme juu ya nyumba ya Yuda. Wakamwambia Daudi wakasema, watu wa Yabesh Gileadi ndio waliomzika Sauli. Basi Daudi akatuma wajumbe kwa watu wa Yabesh Gileadi na kuambia, na mbarikiwe ninyi na Bwana kwa kuwa mmemtendea bwana wenu fadhili. Ya Bwana naye sasa watendee ninyi fadhili, na kweli mimi nami nitawalipeni fadhili hizo hizo. Mstari wa 13, huyo Yoabu naye mwana wa Seruya na watumishi wa Daudi wakatoka wakakutana nao karibu na ziwa la Gibeoni, wakaketi hao upande juu ziwa na hao upande juu ya ziwa. Okay, twende Wafalme wa Kwanza sura ya pili, Wafalme wa Kwanza sura 21 mstari 25 hadi 26. Naunganisha maandiko ili twende nikakueleze kitu fulani. Wafalme wa Kwanza sura 21 na ule mstari wa 25 hadi ule mstari wa 26, Biblia inasema, lakini hapakuwa na mtu kama Ahabu aliyejiuza atende maovu machoni pa Bwana, ambaye Yezebeli mkewe alimchochea.
First Kings chapter 21, verse 5 to 7.
26 akachukiza mno kwa kuzifuata sanamu sawasawa na yote walioyafanya Waamori, Bwana aliwafukuza mbele ya wana wa Israeli. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Ahabu alikuwa ni mfalme wa Israeli, lakini ukienda kusoma mbele pale ukiendelea kusoma utaona kuna mtoto wake alikuja kuwa mfalme wa Israeli, naye pia alikuja kuwa mfalme, lakini Biblia inasema yule mtoto wake alitenda yaliyo mabaya zaidi ya baba yake, alitenda uovu zaidi ya baba yake. Nisikilize nikwambie kitu, mtu wa Mungu, kuna vitu unaweza ukawa unapitia, ila si kwa sababu
So here me tell you something. There are something that you can be passing through. Not because
wewe ndiye unayesababisha.
you are the one causing them.
Kuna vitu vinakuja vimezidi uwezo wa akili zetu, vimezidi uwezo wa nguvu tulionayo.
There are something which comes in much measure than our thoughts, much measure than our strength.
Na ndio maana ukitaka ujue kwamba kuna kiti cha enzi cha shetani kimesimama juu ya maisha yako, ni lazima ukae chini uanze kutafakari maisha yako, Kuokoka tu watu wa Mungu hakutoshi.
So if you want to know that there is a throne of chair standing upon your life, you must sit down and start meditating your life. To be born again only people of God is not enough.
Tunahitaji tupate maarifa namna gani ya kutoka.
We need to have knowledge on how to come out of bondages.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Lazima tunapookoka hata ndugu zetu ambao hawajaokoka
It's a must that when you are born again, even a fellow that you are not born again,
ifike sehemu wamtamani Mungu wetu huyu ambaye tumesema ni Mungu anayeokoa.
that they reach a point that when they see our God, they will want Him.
Waanze kuona mabadiliko.
So that they can start seeing changes in our life.
Si mabadiliko tu ya kiroho, bali hata mabadiliko ya kimwili.
Not only spiritual changes, but also changes in the physical.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Yesu akusaidie.
Jesus help you.
Yesu akusaidie.
Jesus help you.
Sasa laana yoyote huwaga inatokea kwenye kiti.
So every curse, it comes from the chair.
Ndio maana hata baraka yoyote inatoka kwenye kiti cha enzi cha Mungu.
Even also blessings comes from the throne of God.
Na ndio maana nikusomea maandiko kwenye Isaya 66 mstari wa kwanza.
That's why
Biblia inasema mbinguni ni mahali pa kiti cha enzi cha Mungu, lakini duniani ni mahali pa kuwekea miguu. Maana yake baraka yoyote inayotoka inatoka kwa Mungu.
it means every blessing that comes from God.
Na ndio maana shetani hajawahi kubariki mtu.
That's why Satan has never blessed anybody.
Shetani anaweza akakudanganya, anakupa mafanikio, lakini ni muongo, anakudanganya.
Satan can lie to you and give you prosperity. But he's a liar, he's lying to you.
Anakuandaa tu kwa muda.
He's preparing you for time.
Wakati utafika atadai alichokupa.
The time will come. You will need what you have given you.
Na hapo ndipo majuto yanapokuja.
That's where you'll be.
Kwa hiyo baraka yoyote inatoka kwenye kiti cha enzi cha Mungu Baba.
So every blessing comes from the throne of the Lord.
Na laana yoyote inatoka kwenye kiti cha enzi cha shetani.
And every curse comes from the chair of Satan.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sasa unaweza ukajiuliza laana ni nini? Sifundishi kwa habari ya laana.
So I'm not teaching about curses.
Lakini laana maana yake ni kutokufanikiwa.
But curses means to the stagnance, not just prosper.
Laana maana yake ni kukosa.
It means to lack.
Ukisikia mtu anasema amelaaniwa, maana yake ni mtu wa kukosa, mtu mwenye balaa, mtu mwenye mikosi, mtu mwenye shida.
When you hear somebody is cursed, it means he has no favor in their lives.
Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Biblia inasema Bwana Mungu hatoleta laana aliyoileta juu ya wana wa Misri. Sasa usoma maisha ya wana wa Misri yalikuwaje? Nini Mungu alifanya kupitia Musa?
So what God did through Moses upon Egyptians.
Nyosha mikono yako, sema Bwana Yesu, ninatamka kila kiti cha shetani kwenye maisha yangu kinachoachilia umaskini, kinachoachilia shida, kinachoachilia kukwama, kinachoachilia magonjwa, kinachoachilia migogoro, na kikamata leo kwa jina la Yesu, na kivunja, na kivunja, na kivunja, na kivunja kwa jina la Yesu.
Say, Jesus, I announce every chair of Satan in my life, which is releasing poverty, which is releasing problem, which is releasing stagnance, which is releasing disease, which is releasing quarrel. I cut it today in the name of Jesus. I break it. I break it. I break it. I break it. In the name of Jesus.
Hiyo laana inayotoka kwenye kiti, ninavunja hicho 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 kiti.
That curse which comes from the chair, I break that chair. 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 I break that chair.
Ewe kiti vunjika, ewe kiti vunjika, ewe kiti vunjika, ewe kiti vunjika, vunjika kwa jina la Yesu, vunjika kwa jina la Yesu.
You chair be broken. You chair be broken. You chair be broken. You chair be broken. Be broken in the name of Jesus. Be broken in the name of Jesus.
Kiti cha umaskini ninakuvunja, vunja kwa jina la Yesu hapo ulipokaa.
The chair of poverty, I break you. Be broken in the mighty name of Jesus.
Vunja kwa dakika chache, vunja, vunja hicho kiti kwa jina la Yesu. Hivyo hivyo ulivyokaa kutamka na kitamka hiki kiti, hicho kiti kilichosimama kwenye hatima yangu kinatoa maamuzi ya kwamba sitafika mbali, ya kwamba sitaenda mbali. Hicho kiti na kikataa, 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 hicho kiti na kikataa. Vunja hicho kiti kwa kumaanisha, vunja hicho kiti kwa kumaanisha, piga kwa jina la Yesu. Hicho kiti cha mateso, hicho kiti cha laana, hicho kiti cha utasa, kataa kwa jina la Yesu. Hicho ni kiti kimesimama, kinatoa maamuzi. Biblia inasema na kwa joka hapo ni mahali penye kiti cha shetani. Chalika hii kwenye kanisa hili na chalika hii Bwana, popote ambapo kiti cha enzi cha kuachilia migogoro, cha kuachilia mtafano, cha kuachilia maskini, cha kuongezeke, na kikamata hicho kiti, na kiharibu hicho kiti, na kisambaratisha hicho kiti. Mkono wako Bwana, wacha utembee juu ya viti umeshikilia, niachilie Bwana mabwana, na kikamata hicho kata orabasaka. Omba kwa dakika, piga hicho kiti kwa dakika, piga hicho kiti, piga hicho kiti.
Piga hicho kiti, piga, piga. Watu ambao wanaelewa kinasimama kabisa. Wow, kwenye maisha yangu nanizuia. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Piga hicho kiti, funga hicho kiti, sambaratisha hicho kiti kwa jina la Yesu. Pindua, pindua, pindua viti vyao, hivyo viti vya uovu wanavyokaa kujadili maisha yako, wanavyokaa kusema maisha yako, wanavyokaa wao kuharibu ndoa yako, hivyo viti vyote na pindua hicho kiti na kipiga hicho. Jifunze maombi ya vita, maana tuko ni wakati wa kupindua hizo mamlaka za kuzimu na mapenzi ya Bwana. Zipindua, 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 zipindua kwa jina la Yesu. Hawatakumeza, hawatakumeza. Hicho kiti kinachoashiria matatizo, usifanikiwe, usogeze. Nasema kwa jina la Yesu, Baba nakuita kwa moto wako, achilia kwa neema ya Bwana, achilia, achilia, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Biblia inasema Bwana akamwambia Musa, wachieni watu wangu waende, waachie watu wangu waende. Nami nasema ewe kiti, achilia watu wa Bwana waende, achilia watu wa Mungu waende, waende kwenye huduma zao, waende kwenye ndoa zao, waende kwenye elimu zao, waende kwenye mafanikio yao, waachie waende, waende kwenye uzima wao, waachie waende, waachie waende, waachie waende, waachie waende, waachie waende, waachie waende, waachie. Omba mama yangu, omba kwa jina la Yesu, piga hiyo nguvu inayokushikilia ikuachilia sasa kwa jina la pindua, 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 ikatalia unyonge, hatari ya unyonge, hata umaskini unaokujilia usiku na mchana, piga hicho kiti, piga hicho kiti, piga hicho kiti, jifunze kuomba. Kuna sehemu umeshikiliwa, kuna sehemu umeshikilia, anayezuia, piga, piga. Piga, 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 piga hicho kiti, piga kwa dakika, piga kwa dakika, piga kwa dakika. Raba ba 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 ba, raba ba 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 ba. Kuna viti vya Wahaya, kuna viti vya Kisukuma, kuna viti vya Kichaga, kuna viti vya Kinyakyusa, kuna viti mbalimbali vimezagaa kwenye mazetu. Nasema vinavunjika, nasema vinavunjika. Achilia, achilia kwa jina la Yesu. Baba, tumetambua ya kujenga utawala wake ili atutese. Yesu, nawasha moto juu ya mwovu, nawasha moto juu ya pepo, nawasha moto juu ya magonjwa. Achilia watu wa Bwana, achilia watu wa Bwana, achilia, achilia. Reba karaba, raba ba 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 ba, raba ba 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 ba, raba ba ba, raba ba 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 ba, raba ba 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 ba. Vunjika, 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 vunja, vunja, achilia, achilia utumishi wa watu hao, achilia huduma zao, hawajengwa ili kuzuia watu wasiende. Nasema kwa jina la Yesu, lazima uachie. Piga kwa dakika mbili, piga, endelea kukitikisa hicho kiti mpaka kivunjike kabisa. Rika riba baba riba baba riba baba. Kila mtu kwenye ulimwengu wa roho, Bwana, ninaita moto wako, ninakichoma moto hicho kiti, ewe kiti cha kuchachanika, ninakupasua hicho kiti, napasua hicho kiti, napasua hicho kiti, napasua hicho kiti, napasua hicho kiti, pasuka, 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 kiti mandorobakata, pigwa, achia kwa jina la Yesu. Jifunze kuomba mwana Mungu, piga maombi kwa jina la Yesu, hakitasimama, hakitasimama. Wakati mwingine umeamuriwa ya kwamba utakufa hivyo hivyo, hautaendelea mbele. Nasema Mungu, nami nasimama kwenye madhabahu ya Bwana, nasema huo ni mpango wa adui, hautabaki hadi. Achilia, piga, piga, vunja, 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 rababa, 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 raba, raba, pigwa.
Mungu atende. Rimasakarababa. Piga hicho kiti, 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 vunja hicho kiti, kamata hicho kiti, jitenge na hicho kiti, jitenge kwa jina la Yesu, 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 katua hicho kiti. Fanya haraka, fanya haraka, njoo piga magoti hapo. Njoo piga magoti na sadaka yako, anza kutamka mbele za Bwana. Riba baba baba. Piga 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 piga, vunjika. Hicho kiti kinachia, achia. Hicho kiti kinachia, hicho kiti hicho kiti kinatikiswa, hicho kiti kinatikiswa, kinavunjika. Kinavunjika. Omba, omba, omba. Omba mwana wa Mungu. Lazima utoke. Hautakaa kama ulivyo. Hicho kiti hicho kinachozuia, nasema kwa damu ya mwana kondoo, kisizuie maisha yako, kisizuie maisha yako, kisizuie maisha yako, kisikuzuie tena, kisikuzuie tena, kisikuzuie tena. Piga hicho kiti. Kuabudiwa, kuheshimiwa ni wewe, wa kupewa sifa na utukufu ni wewe. Omba kwa jina la Yesu. Uliyetoka mbele, tamka, tamka kwa ujasiri. Tamka, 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 tamka. Power, power. Moto Bwana, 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 moto Bwana. Wacha Yesu akutetee kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Pokea neema, pokea neema hiyo, pokea neema hiyo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Katika jina la Yesu aliye hai. Asante Yesu kwa watoto wako. Katika jina la Yesu zidi kuwatendea. Sadaka kwa nendo kaya. Wakati meza Bwana inakuja, naomba unisikilize kitu ambacho Mungu alinieleza kuhusiana na hili somo. Leo tu tulikuwa tunapita, lakini Jumatano
So on Wednesday,
tutakuwa na hilo fundisho Jumamosi,
we'll be proceeding on Thursday, on Saturday, on Sunday, the special day
lakini Jumapili ni siku maalum sasa ya kufanya huo ufunuo nilioupata, ishara ya kuketishwa kwenye kiti cha enzi cha Mungu Baba. Sema amina.
to do a rehearsal of the
Wale mliona Jumatano, nilitoa tu mfano, uliona viti vinavyotikiswa kwa namna ya tofauti.
So those who Wednesday, you saw how chairs were shaken in different ways.
Bwana asifiwe sana. Sasa si wote ambao wanaweza kuelewa hili, lakini nataka nizungumze na wale ambao wanajua kabisa kuna kiti ndani ya maisha yangu kinafuatilia, si kawaida.
Not everybody that understood this. I want to people that knows exactly that their chair in their lives.
Utakachokifanya, hakikisha unakuja na kiti chako kipya,
What do you do? Make sure you come with your own chair.
ila hicho kiti hautaondoka nacho, kwa sababu ukiondoka nacho itakuwa ibada, na hii ni ufunuo inafanyika mara moja, imepita.
But that chair will not go back. That chair will be the celebration that done once and remember.
Njoo na kiti chako kidogo kama hicho kipya, usilete ambacho umekalia.
Come with a small chair come with a new one.
Hicho kiti siku hiyo ndio utafanya hiyo ishara. Wewe ambao unasema kabisa kuna kitu nakiona,
You, the one who will say that there's something that I know sure.
nikishakuketisha hapo, hiki kiti kitakaa kwenye nyumba ya Bwana kwa ishara ya ukumbusho mbele za Bwana.
When we sit upon that chair, that chair will sit upon the altar of the Lord as a sign of the remembrance upon the Lord.
Wangapi mmenielewa juu ya hiyo?
How many understood this?
Wangapi mmenielewa? Elewa vizuri eh?
How many understood this?
Vizuri.
Amen.
Chukua kiti kama hicho,
Come with a small chair.
utaona nini kitatokea. Nadhani mliona, tulitoa mfano tu, lakini Jumapili tunakwenda kushughulika.
You see what will happen. We gave an example on Wednesday. On Sunday, we are going to do with it.
Itakuwa ni ibada ya namna yake.
It will be a service of a different service.
Bwana asifiwe.
Pray the Lord.
Bwana asifiwe.
Pray the Lord.
Kwa meza ya Bwana tufanye haraka. Wangapi mmenielewa?
How many understood
Yesu akubariki.
Jesus.
Meza.
Participate from the communion.
Na leo itafanyika tofauti.
Today will be done different.
Nitatakiwa mimi mwenyewe ndo nitakupatia mkate pamoja na damu ya Yesu, kwa sababu nataka Mungu akufungue kupitia ushirika wa Bwana asifiwe.
I'll be the one who will be offering to you the bread and the because I want God to deliver you through this Holy Communion.
Na wengi mmekuwa mkifunguliwa kupitia meza ya Bwana. Sema amina.
And you have been delivered through the Holy Communion.
Ambao mko tayari kushiriki tusimame.
However you're led to participate, stand up, please.
Okay. Yaani nitampa mtu mmoja na muombea baada ya mwingine. Msiwe na haraka. Bwana asifiwe. Ndivyo Mungu ameruhusu itakavyokuwa leo.
So I will be giving one by another slowly.
Naomba wakati huo unaendelea kumwambia Mungu, nisaidie ninaposhiriki nikutane na mkono wako.
So continue telling God that please let me meet with you when I take the Holy Communion.
Sema,
The Bible says.
nao walipokuwa kila, Yesu aliutoa mkate,
So when they were eating, Jesus took a bread and he blessed it and he cut it.
akaubariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu.
And he gave the disciples, said, take and eat. This is my body, my flesh.
Akakitwaa kikombe, akashukuru, akasema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili yenu na kwa ajili ya ondoleo la dhambi.
He took the cup and he thanked God and said, drink about this cup, for this is my blood, the covenant that I have shed for you and for the remission of sin.
Fanyeni hivi kwa kunikumbuka.
Do this in my remembrance.
Naomba wahudumu
Ushers, please come forward.
kabisa, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, usafisha kabisa Bwana Yesu. Ita damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, Yesu. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Ambao mko tayari, naomba tunali nikisha kupatia meza ya Bwana nitakuombea, unakwenda kukaa, unaendelea kumshukuru Mungu hapo utakapokuwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Na shiriki, tuanzie upande huu, tuweke mstari tu haraka haraka.
So everyone coming to participate. So make a line, please.
Tuweke mstari, njooni. Haya, njooni. Njooni. Wahudumu mnakuwepo. Wahudumu mmoja anakuwa huku, mwingine huku. Nani? Si unajua namna ya kupokea? Nikikupa lakini nakulisha mwenyewe.
Joka hapa. Hapa uwezi hapa. Hapa tu unakaa hapa hivi uwezi hapa. Shikilia.
Nisikie pusing.
Hamisha hivi.
Ae.
Nataka nimjue Yesu, nijue Imba wewe,
Ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
imba unaweza Bwana Yesu.
Unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana.
Hakika imba unaweza Yesu,
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana.
unaweza, unaweza Bwana. Imba unatosha Bwana,
Unatosha, unatosha, unatosha Bwana, unatosha, unatosha Bwana.
unatosha Bwana, unatosha Bwana,
Unatosha, unatosha, unatosha Bwana, unatosha, unatosha Bwana.
unatosha Bwana.
Baba, unaweza, unaweza Bwana. Unatosha, unatosha, unatosha Bwana. Unatosha, unatosha Bwana. Unaweza, unaweza, unaweza Yesu. Unaweza, unaweza Yesu. Mungu wetu.
Wewe ni Mungu wetu. Inua mikono yako juu.
Raise up your hands.
Baba, asante asante kwa ajili ya ibada yetu nzuri, asante kwa ajili ya utukufu wako, asante kwa ajili ya kutuhudumia kwa kila mmoja aliyefika kwenye nyumba hii.
Yes. Thank you for this time. Thank you for the service. Good. Thank you for your glory. Thank you for everyone who has come here.
Bwana Yesu, namwombea baraka, ninaomba Mungu awe pamoja naye, ninaomba Mungu kamtetee, ninaomba Mungu kampiganie.
Jesus, I pray for blessings. Please be with him or her. Be with him. Fight for them.
Wiki ijayo ikawe wiki la baraka, fanikiwe, ukamwepusha na mambo mabaya, ukamwepusha na kila mauti, ukamwepusha na kila ajali.
So that coming week be with everything prosper in Amen.
Yesu, baraka yako iwe juu yake. Ninakubariki, nenda ukafanikiwe na mkono wa Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu pamoja nawe, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye nisikie. Amen. Iliyoshiba.
Amen.